Hayyakum wa bayyakum wa jannat firdaus mathwakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Enyi ndugu wapenzi watizamaji, alhamdulillah, nishukuru tena kwa kurudi kwenu kwa mara ya pili, fursa hii adhim, fursa dhahabia. Leo kuna angalizo kidogo nielezee kutokamana na baadhi ya vipindi mara kwa mara ambavyo tunavitupia, vipindi Ijali Afya Yako, Sihatul Jasadi, afya katika mwili ambayo ni kitu muhimu sana. Leo nataka nizungumze lirijali walinisaa, upande wa wanaume na upande wa wanawake, katika baadhi ya tiba ambazo tumezitupia katika mitandao hii ya kijamii. Insha Allah, njoeni pamoja na mimi ndugu zangu wapenzi. Kama inawezekana ikaonekana, basi itakuwa ni vizuri. Mbele yangu nimeweka tiba hizi, niende moja kwa moja. Kuna tiba ambazo zimekaa upande huu na upande huu. Hizi za upande huu ziko pisi takriban 5. Hizi ni kwa ajili ya kina baba ambazo zimeelezewa sana, na niko na haja ya kufanya hivyo kwa sababu, na hizi ni upande wa kina mama. Hizi tiba zetu hizi ni tiba za binadamu, hatukusudii kuwatibu wanyama, tunakusudia binadamu ambaye ni mimi na wewe, matatizo mbalimbali. Lakini tiba zetu hizi sio za kikemiko au sio za kihospitali, ni tiba za kiasili, tiba asilia, tukimaanisha ni tiba za mizizi. Lakini pia upande wa pili hatusemi tu ni tiba za kiasili, bali sisi tutasema ni tiba za kisunna. Ina maana tunazinasibisha na baadhi ya mimea ambayo Mtume ametuhimiza. Kuna baadhi ya miti kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam hatumzulii kafungua kinywa chake akasema tuzitumie zitatufaa. Sisi yajibu an nu'mina bihi, ni lazima tumwamini. Mfano amesema Mtume, alaikum bihabba sauda, jilazimisheni kutumia punje nyeusi habat sauda. Basi habat sauda kwa sababu ameitaja Mtume, basi tutaifanya. Kuna dawa sanamaki, kuna dawa tangawizi, kuna dawa, yani ni nyingi sana ambazo zimeelezewa, alhamdulillah. Basi kwa kweli wanawachuoni, Mwenyezi Mungu awarehemu, na wajuzi na wataalamu wametuonesha namna ya kuchanganya hizi tiba, tukaona kweli ya faida ya kitabu chetu cha Qur'ani, Masha Allah, kimetuletea mambo mengi sana. Moja kwa moja kuna matatizo yanayowasibu kina baba au wanaume, kuna matatizo yanayowasumbua, na haya ni matatizo ya nguvu za kiume. Tukisema upande wa nguvu za kiume, inawezekana matatizo mtu ana uwezo wa kujamii vizuri, lakini hana uwezo wa kurutubisha yai la mkewe. Kuna baadhi ya wanaume wamefanyiwa operesheni mara kadhaa kwa sababu ima mbegu zake hazichupi, ama mbegu zake ni chache, ama mbegu zake haziko hai. Sasa huu ni ugumba, na ugumba unauma usikie hivi hivi. Hawa watu tunao katika jamii, pamoja na sala zao, pamoja na funga zao. Sasa matatizo kama haya Mwenyezi Mungu amejalia, mara nyingine anasema likulli shay'in sababa, kila kitu amekiwekea sababu yake ya kuondoka. Kwa hiyo ni vyema mtu akiugua asikae tu hivi. Na sisi ambao tunatengeza hizi dawa hizi hasa tukitumia kivuli cha kidini, basi ni vizuri tujitahidi bidhaa zetu kwanza ziwe na ukweli kidogo ndani yake, sio kidogo, ziwe na ukweli sana, alafu tumtegemee Allah. Tumia dawa iliyoelekezwa, mtegemee Allah. Mara nyingi unaweza ukawa unaitumia dawa wengi wameisifu, lakini wewe isikusaidie, Allah hakupenda. Kwa hiyo pia vile vile inafaa kumtegemea Allah. Kwa hiyo matatizo ya nguvu za kiume siyaelezi leo, ila nitaeleza kutokana na dawa nitakayoitaja. Upande wa wanaume tuliitoa hii dawa hii. Hii dawa tulisema, na ninafikiri hii ndio ilikuwa ya mwanzo katika kituo chetu hii Saidaliyatur Rahmani. Hii ndio dawa ya mwanzo kabisa kuelezewa, imejulikana sana mashallah, na wengi wengine ambao hawajai kuiona ndio waijue. Hii ndio dawa inaitwa Dhuuful Jinsiya Lirijali Walinisa. Hii ni dawa ambayo imechanganywa vitu 13. Vitu vya mwisho ambavyo tumekuja kuviibua ni maziwa ya ngamia. Kumbe maziwa ya ngamia nayo naamsha sana masala ya hisia. Hii dawa kilele chetu cha jambo tumelenga hisia kwa sababu ndo mzuka, ndo population ya wengi katika watu wanapohitaji hapo. Ama katika masala ya kihisia, dawa hii tunaisaidia kuizungumzia, imecheza angalau mpaka 70% imefika hapo, au 60% katika masala ya hisia. Lakini baadhi ya mambo imefika 100% ya tiba. Tumeona imewasaidia sana watu wa ngiri maji. Hata sisi tuliotengeneza hatukujua kwamba inaweza ikasaidia tatizo kama hilo. Kwa hiyo Bikirama kwa kifupi ni dawa inasaidia ngiri maji ile. Mwenyezi Mungu anaweza akamsaidia mtu bila kupasua, na baadhi ya watu imewaponyesha kabisa hili tatizo. Maanake mimi nilikuwa nikishangaa ni watu wazima wazee wanainunua ya nini hii, kumbe walikuwa wakitibu mambo mengine na wameiona ina faida kadha. Imekaa mfumo kama chakula, ni ya kunywa tu. Sasa tukaiongezea na dawa nyingine inaitwa Majra Dam, ambayo dawa hii Masha Allah ni nzuri sana, inaondosha malaria, typhoid. Ni dawa ambayo pia mambo ya CD4 tunapa watu walioathirika pia wanakuwa wanapata power. Basi mara nyingi tukifanya kama hivi, tunampa mtu kwa ishu ya ngiri maji au maumivu yote ya mwilini pamoja na kupata spams kwa wingi. Hii dawa ilitengenezwa kwa sababu hii. Sambamba na hivyo, tukatengeneza dawa ya pili inaitwa Inzali. Hii ni dawa ambayo mtu huwa akipaka sehemu zake kwa mwanababa kiasi kidogo tu, huwa ana tabia ya kuchelewa. Hii inaingia kwenye mishipa, akipaka kwa muda kadhaa baadaye inamtibu. Sasa huyu anakuwa hana haraka. Maanake ukisikia mtu hana nguvu hizo, si kwamba hawezi, anaweza, lakini mara tu kidogo kashamaliza. Hili ni tatizo la watu wengi sana, na hakuna kilichosababisha, ni yale mambo ya kujichua kwa muda mrefu sana yamesababisha. Kwa hiyo hii tukaitengeneza inaitwa Inzali. Hii pia ni kwa kina baba. Basi mara nyingi mtu akisema nina tatizo la upungufu, sisi tunamkasimia mara mbili. Huyu atakuwa hawezi kurejea, halafu huyu atakuwa maji yake ya uzazi anapata machache, halafu huyu atakuwa anafanya haraka. Sasa sisi tunamwambia inshallah dawa ipo, anapata hivi, inakuwa dozi kamili. Hapo katikati ikaja dawa nyingine ikawa ina sifa mbili. Hii imekaa mfumo wa mafuta, hii dawa iko mfumo wa mafuta. Dawa hii ni dawa ambayo ndani yake ina sifa ya kumkawiza mtu, hilo la kwanza. Sifa ya pili ni dawa ambayo kwamba ina sifa ya kukunjua mtu mishipa yake na kiungo chake kukawa stronger. Hii inaitwa nuzul. Hii inaitwa nuzulu. Dawa hii imechanganywa na mmea ambayo wale watu wanaojua, kuna baadhi ya dawa mtu anachanjwa nazo kiunoni, anapakwa, unamkuta anakawia sana. Na dawa hizo unakuta nchi kama Kongo zinapatikana nyeusi, afu mtu anasuguliwa hivi. Sasa mtu mwingine wembe hauwezi, hata mimi wembe kuchanjwa inakuwa ni mtihani. Basi tukaisuuza humu, tukaikoroga na baadhi ya madawa, hii imepikwa, basi hii nuzulun watu wengi pia imewasaidia sana. Lakini hapo katikati kukatokea dawa nyingine ambayo dawa hii imekuwa gumzo, hii ikaitwa Atwala, lakini hivi sasa inaitwa Twawilun. Maana nimeona Twawilun ni jina ambalo wengi wanaliweza zaidi kuliko Atwala. Sasa hii dawa hii ni dawa ambayo si kwamba ni kwa sababu ya kukawiza, hii ni kwa sababu ya kurefusha maumbile ambayo yameingia ndani kwa athari ambazo tulizitaja: maji baridi, kuoga, kujichua kwa muda mrefu, kuto kufanya tendo kwa muda mrefu. Hii dawa hii ikaelezewa, miongoni mwa mizizi yake ilichanganywa na mmea wa mlemela au kwa jina jingine tunaita mwegea. Ule mwegea tulieleza baadhi ya faida kadha wa kadhaa. Sasa miongoni mwa faida za ule, kuleta shepu kwa kina mama, kuweka vizuri vifua. Sasa nikatengeneza hii kwa kina baba, basi kina mama wengi hawajakubali, wananiuliza tunataka ile ya kuongeza shepu. Sema hii nilitengeneza kwa ajili ya kina baba, sasa ishakuwa balaa hii, sio basi nipe hiyo hiyo tu nipake, wanachukua. Sasa hili nalo hili, lakini wacha tuliweke akiba, maana yake naona elimu yake ni nzito, lakini Inshallah. Kuna njia za kawaida mtu za kutengeza ile shape yake kwa njia za vyakula. Sababu tukitengeneza dawa hivi sasa tu au mujahidina wenyewe wataanza kuandamana. Unaona sasa tengeneza maumbile ili tuliweke kwanza kinyume cha pazia ili inshallah. Lakini hii dawa kama umenielewa ina faida nyingi, itumie inshallah. Hii dozi hizi 2, 4, 5 hizi ni dozi kwa sababu ya kina baba. Ase, kwa matatizo ya wababa hakuna hata moja ya kuwaacha. Yule mtu ambaye korodani yake imepanda juu, nyingine imevimba, inauma, zinapotea, zinashuka sana mpaka anaendesha mara kwa mara, basi hizi dawa hizi insha Allah, ngapi hizi? 2, 4, 5. Hizi akizipata hizi zitamsaidia. Kwa hiyo nirudie kusema kina baba, mnaponiuliza sasa zile dawa kumbe zilikuwa ngapi, ndio hizo zilikuwa 5. Nafikiri kina baba tukomee hapo. Shida ya uzazi, shida ya furaha, shida ya maumbile yale yaliokuwa madogo bila sababu za msingi, basi dawa zake ni hizi. Hapa kwa kina baba pana unafuu, lakini kina dada mnipe masikio, kwa sababu nyinyi bwana hata fiqhi yenu nzito na mna vikolombwezo vingi ambavyo vinakuleteni matatizo makubwa. Matatizo ya kina mama leo kwa kweli ni mengi sana. Miongoni mwa matatizo wanawake, kuto kupata hamu ya kitendo. Siitoshe tu, pili, kupata maumivu makali ya kitendo. Tatu, kutokwa na hali karaha, hali ya uchafu. Nne, kutokwa na harufu nzito. Yaani mwanamama anafikia stage anatokwa na harufu maskini chumba kizima, mpaka yeye mwenyewe hana amani, hana raha. Bahati mbaya kina baba wana tabia, wana kinyaa. Akishaona kadhara au sakh, uchafu na hali fulani, akiona mara moja mara mbili, hata baadaye ukija kuwa sawa, bado nafsi yake imeathirika kwa saikolojia ya hali ya juu sana. Ili nalo linawatesa sana kina mama, ni gagaziko zito kweli kweli. Haya ni matatizo sana kwa upande wa kina mama, hawastahiki kusaidiwa. Tiba hizi za sunna hazijawaona kina mama, basi biidhnillahi alkarimu insha Allah, na wao nimewaletea vitu vingi vizuri. Kina mama, hii dawa hii inatibu hali ya mashetani na hali ya kawaida. Dawa imechanganywa mimea takriban 20 inafika. Mimea mizuri sana. Hii dawa, yuko mwanadada mmoja alikuwa na hali ya mashetani, aniswamehe mama huyu au dada huyu, sikujua kwamba mimi ni mwanafunzi au hakuolewa au ni mjane. Nilimpatia dawa hii, masha Allah, basi kwa kinywa chake, japo kwa mimi daktari kupata ripoti kama hizo kwa upande fulani nafurahia, najua kitu nilichokifanya kumbe kimesibu katika zile tafiti zetu tumepatia. Alisema, da ustadhi, sijui ni hawa majini. Nikamwambia kwa nini? Nilikuwa sina hisia mimi na haya mambo ya kina baba, lakini hivi sasa naona yananishughulisha, au sijui ni hii dawa. Mimi kwa kweli nilifurahi, nikasema kumbe ile dawa imesimama kisawasawa. Hata ndani yake iko na ule mwegea pia vile vile. Kwa hiyo hii dawa kwa upande wa kina mama, matatizo yote ya hedhi period hapati kabisa au anapata bila kikomo, basi hii pia itamsaidia kwa kiwango kikubwa. Lakini masha Allah, alhamdulillah, kwa uzazi nimethubutu kupata watu kadhaa imewasaidia masala ya uzazi. Hii dawa inaitwa Sihiriyu Ashiqiyu Powder. Hii dawa hii kwa upande wa kina mama, dhidi ya hisia, dhidi ya matatizo yao mbalimbali, hii inawasaidia. Dawa yao ya kwanza. Dawa yao ya pili ni hormone balance, inaitwa Maulida. Hii dawa hurutubisha sana mayai, lakini hutibu chango. Kuna baadhi ya kina mama akiingia kwa period maumivu yake habari yake ni nzito kabisa. Hii dawa hii. Lakini pia hii dawa hii hata mwanaume ana uwezo wa kuitumia. Kwa hiyo hii dawa kwa wale wenye matatizo ya machango kwa upande wa kina mama pia hii dawa tunawatakadimishia.
Lakini kuna maradhi yanaitwa PID, joto vimbe kwa kina mama, na haya mara nyingine yanakwenda yanakwenda mpaka yanamletea mtu shida, hata harufu ukeni baadaye. Basi hii kwa sababu ya masala ya joto vimbe na uvimbe pia vile vile katika kizazi, basi hii inasaidia. Kwa hiyo inakinga saratani ya shingo ya kizazi kutokamana na ile mimea ambayo imechanganywa. Hii inaitwa Atikun, maana yake utaku ni kuokoka. Hii ni Atikun. Hii ni dawa pia kwa upande wa kina mama. Anasema hurutubisha mayai ya uzazi, hutibu joto vimbe PID, hutoa harufu mbaya ukeni, huzuia saratani ya shingo ya kizazi, hurekebisha homoni pamoja na lehemu. Hii ni kwa ajili ya kina mama. Lakini dawa ambayo pia masha Allah, uchafu wa mkojo, maradhi yale ya zinaa pamoja na kutokwa usaha sehemu za kina mama, hata mtu nguo yake ya ndani inatoka vibaya kabisa, basi huwa mara nyingi na washauri waitumie hii dawa. Hii tumeita tahlilul bauli. Hii dawa kwanza mtu akiitumia dakika 5 ni nyingi tayari, mara kwa mara anajisikia kukojoa, inaenda mpaka kwenye filta ya mkojo. Dawa hii inasafisha kweli kweli. Ni dawa tunaitegemea sana kwa usafi wa mazingira hayo. Kuna baadhi ya watu ambao wamepatikana na maradhi haya maskini ya uzinzi, gonoria, kaswende, mara tukiwapa hii wanapata nafuu. Hii katika dawa yetu ya asili pia imeandikwa husafisha figo, husafisha kibofu cha mkojo, hutoa uchafu sehemu ya uke, na mtu utamkuta kama na harufu akiitumia unakuta hata uchafu sasa unamtoka kwa kusafishika. Lakini pia hutibu kaswende na gonoria na kichocho, huongeza nguvu pia mwilini, kwa sababu haya maradhi pia yanasababisha mwili ukawa hauna nguvu. Hii tahalilul bauli pia inafaa kwa wanaume, lakini pia na kwa wanawake wale ambao hawana harufu njema sehemu zao hizo. Lakini pia kuna dawa nyingine hii ambayo ni dawa husafisha kizazi. Hivi ni vidonge vya kiasili, lakini pia vile vile huondosha uvimbe. Pia kwa kina mama hii inamsaidia kumuongezea hamu ya tendo la ndoa na kumfanya awe mkavu, lakini pia awe anapata maji ambayo yanastahiki. Hii nayo ni upande wa kina mama, ili kina mama wajue dawa zao katika kituo chetu ambazo tumezitengeneza za kiasili ni zipi na kina baba ni zipi. Sambamba na hivyo, leo hii kuna shida kina mama ya kuwa na matumbo makubwa. Matumbo makubwa mpaka haya matumbo yanawaletea shida kwa sababu hayajarudi baada ya kujifungua. Kuna vidonge hivi ni vizuri, hata kina baba wenye matumbo makubwa ambao hawayapendi, basi pia vile vile hii dawa inakamua. Ni vidonge hivi masha Allah, vinaitwa hububia. Mtu kwa kupunguza uzito wa mwili, kupunguza matumbo, pia vile vile inasaidia kwa kiasi kikubwa kweli kweli dawa hii. Lakini pia michirizi ile iliyotoka kwa sababu ya kujifungua pia inaondosha mtu akitumia dawa hii, inaitwa hububia. Sambamba na hivyo, kuna dawa mbili za mwisho. Dawa hii watu hawaitafuti sana, lakini ni nzuri. Haya ni maradhi, na maradhi usione aibu. Dawa yenyewe inanukia kweli kweli, imechanganywa na vitu vingi. Hii inaitwa araka. Ukisema araka maanake jasho. Hii ni dawa ya kikwapa. Hii ni dawa ya kikwapa. Kuna baadhi ya watu haya matatizo wanayo, ana jasho kali kweli kweli. Kwa hiyo hii dawa, mtu ambaye ana jasho kali, hichi kijidawa hichi takiwa apake sehemu ya kwapa, kinakata ile jasho na anakuwa vizuri kabisa. Na haya ni maradhi, na kwa mwanamke huwa haipendezi kuwa na jasho mbaya. Basi ukiipaka kwanza unajihisi mwenye kunukia, utashangaa. Kuna mtu mmoja namshukuru sana kunipa taarifa, alivyoitumia hii araka akasema jasho yake imebadilika, anaambiwa ananukia hata kama hakuitumia hii dawa kabisa kabisa. Akawa anasema yeye ananukia, na mimi nimeamini hivyo. Hata mtu wa karibu nilishawahi kumpatiaga katika vijana wangu, kaona harufu yake ni mzuri, hakuwa na hilo tatizo, aliniomba tu. Basi mara kwa mara ambia umepaka, ambia hata sijapaka, namuona mwenye kunukia tu. Hizi ni miujiza ya tiba za kisuna. Ndani yake kuna miski, kuna miski za aina karibia 5 humu ndani yake, na miski ni dawa, haina shaka, ni tiba. Kwa hiyo ni nzuri sana pia vile vile hii hata wanaume wanaitumia. Ewe mwanadada mtaka usafi, hiyo nayo ni muhimu sana. Katika tatizo hili la kutokwa na uchafu, nimalize hapo.
Tatizo la kutokwa na uchafu kwa kina mama pamoja na kutokwa na harufu kwa hao kina mama, sambamba na hivyo pamoja na mtu ambaye maumbile yake pengine alichanika msamba baada ya kujifungua, yani maumbile yake hayajakaa vizuri, hayaridhishi. Na kuna baadhi ya vitu vya ajabu, mtu mara nyingine kuota vipele au vijinyama kama vile vya bawasiri, lakini sehemu hiyo, haya ni mashaka makubwa. Kuna dawa hii inaitwa Mastura, wanajitahidi kuichukua sababu dawa yenyewe ndio hiyo, hawaleti sana majibu kwa sababu ya haya ya dawa yenyewe, lakini ni muhimu sana kujua majibu yake. Hii dawa iko hivi bana, dawa ndogo hii, kopo yake hii hapa, inanukia kweli kweli. Hii nayo imewekwa ndani yake dawa za miski, hii inavuta uchafu. Hii dawa ilivyo bana, hii mwanamke akiwa ana tabia ya kutokwa na uchafu na harufu mbaya, mara nyingine ni mitihani, unamkuta mtu hana uchafu unamtoka, lakini ana harufu. Hiyo harufu kama ni matatizo ya kiafya, atatokwa tu na harufu, hasatan wakati wa kufanya tendo. Kama ni matatizo ya kiibilisi, ile harufu yake inaweza ghafla inabadilika, inaenda maeneo makuu matatu. Inaenda maeneo makuu matatu. Kuna mama mmoja simtuhumu, alitoka nje. Baada ya kutoka nje, mama yetu huyu ana binti yake mdogo, mwari mzuri, mashallah. Binti huyu kilichomleta hapa, binti yake ana kasoro hizo, na nasema kwa ajili ya watu wengine wajue hizo hali ziko, msije mkawafokea tu watoto mkajua watoto ni wachafu. Binti mwenyewe ni msafi na maisha yao mazuri, lakini la haula, yule binti anaweza akatokewa na harufu kwa pani. Hiyo harufu yake nyumba nzima, sio chumba chake, nyumba nzima. Hata ukipita nje dirishani unasikia harufu, lakini binti mzuri mrembo, perfume za 20,000 kwa siku anamaliza. Ikitoka tu kwa pani inakimbilia mdomoni, kwa pani kunakuwa hakuna harufu tena. Kinywa hicho hata ukae kule akizungumza unasikia ile harufu yake. Hii ni mitihani mikubwa kweli kweli. Ikitoka tu mdomoni, tantakil, inahama inakwenda sehemu zake za siri. Binti anakuwa na harufu mbaya, anasema inakuwa mfumo kama samaki alooza, na wengi wanakuwa mfumo kama huo. Ile kufika mpakani tu, basi pale pale ile harufu imekatika baada ya kuingia huku kwetu mpaka wa Tanzania. Alipofika pale yule mama nikamwambia, huyu hana lolote, huyu anachezewa na shetani. Shetani ana tabia hizo. Basi yule binti sikumpa dawa yoyote zaidi ya kumfanyia ruqya sharia na dawa za ruqya. Mpaka leo Mwenyezi Mungu kampa afya. Kampa afya kabisa. Kwa hiyo mara nyingine pia mashetani. Sasa unakuta baadhi ya wanaume asema moyo wangu ushakufa. Pia ukimwona mwanamke anazidi hivi, embu mtafutie walimu wamfanyie ruqya sharia. Mara nyingine inakuwa ni mashetani. Yule ambaye si mashetani, ikiwa harufu inamtoka basi pia na uchafu unamtoka, hayo sasa ni maradhi. Sasa utampa dawa kama hii. Dawa kama hii utaiona ni ndogo, hii inakaa masaa 4, anaweka katika sehemu zake, anabakisha kamba hii ili baadaye akitoa anavuta hii hapa, inanyonya uchafu. Na kwa taarifa, wanawake wa Kiislamu wanaruhusiwa watumie miski hata kama hawana ila. Hii pia ni moja katika aina za miski. Inanyonya uchafu, inamweka mwanamke mazingira mazuri, hata maumbile yake yanarudi kuwa madogo kwa kiasi fulani, lakini pia inamweka mwenye kunukia, kwa sababu yenyewe inanukia sana, inanukia sana. Kwa hiyo pia ni kiburudisho na ni shukurani bado kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuafikisha kutoa vitu kama hivi. Kwa hiyo si vibaya kwa mazingira ya usafi, mtu hata kama hana maradhi anaweza akachukua. Kwa mwanamke inapendeza sana, inanukia. Hii inaitwa mastura. Hiyo ni jamu muannas salim, masturat, maana jamu ya wanawake wengi. Sawa jamanini, eh? Kwa hiyo sasa hii dawa hii, hizi ndio upande wa kina mama na hizi ndio upande wa kina baba. Zaidi ya hapo, upande wa kina baba kuhusiana na masala ya ndani, hatuna dawa zao isipokuwa hizi tano nilizowaonesha. Japo kuna baadhi nimesema zinahama, kama hii inaitwa Maulida, ina uwezo wa kuja mpaka huku.
Ama upande wa kina mama, kusoma jambo yao ni mengi, basi dawa zao ndo hizo jumla jamala. Inshallah, nafikiri baada ya kutoa nasaha hiyo fupi na elekezi, tukome tusikithirishe. Shukran, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakini pia sambamba na hivyo, mawasiliano yetu bila kuyataja, nitakuonesha namba hizi popote ulipo ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, nitakupatia hizi inshallah dawa zetu inshallah. Nafikiri namba ndio hizo, utakuwa umeziona sawa bin sawia. Lakini namba zingine za mwisho hizi hapa, nafikiri utakuwa umezitizama vizuri ndugu mtizamaji. Nataka usipate tabu, nimekuwekea na kodi ya Tanzania, ukipiga tu zitafika huku insha Allah. Shukran, shukran.